Ni nafasi nzuri kwetu kama Tanzania kuona jambo hili, kupata mbinu, na katika kikao chetu cha leo tumekubaliana kuwa na mpango wa kubadilishana wataalamu kuja kujifunza, na hao wa Cuba watakuja Tanzania kuja kujifunza na kupita kwenye mbuga zetu ambazo tunazo, kupita kwenye fukwe zetu, kupita kwenye mlima Kilimanjaro, kupita kwenye maeneo kongwe ya kihistoria yaliyoko Zanzibar, yaliyoko pia Bagamoyo, Kilwa, Mikindani na hata kule Tanga. Maeneo haya yote yanavutia, pamoja na Olduvai Gorge ambako mtu wa kwanza aliweza kuonekana. Kwa hiyo maeneo haya pia sehemu ya vivutio. Kwa Tanzania tunayo sababu muhimu sana ya kujifunza namna ya kuongeza watalii kutoka kwa wenzetu wa Cuba. Ni jambo ambalo pia litaweza kutuletea manufaa sana. Na leo tumepata nafasi ya kupita maeneo ya michezo ambayo pia yapo, maboti, lakini pia golf na maeneo mengine. Maeneo yote hayo yameandaliwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo programu yetu ambayo tutaianza ni kukaribisha Watanzania kuja kuona hapa namna ambavyo wanatumia eneo lao katika kujenga miundombinu ya kisasa inayovutia itakayowezesha pia na mbinu za kuvutia watalii. Lakini pia tumekubaliana kama ambavyo tuna ushirikiano wa kiutamaduni wa Cuba na Tanzania kutumia fursa za utamaduni wetu tulionao kuja kuonyesha hapa, lakini kuonyesha pia na vivutio tulivyo navyo kupitia makongamano wanayoagiza, lakini kupitia tamasha ambazo wanaziandaa, na sisi tutapata mwaliko pia kuja kuonyesha hapa Cuba. Kwa hayo ndo ambayo leo tumeweza kuyaona. Hii ni toleo la 9 Tanzania Review, linaonyesha fursa mbalimbali za utalii, uwekezaji nchini Tanzania. Na ukishapitia basi tutaweza kuwasiliana ili tuweze kupata fursa ya kuweza kubadilishana mawazo. Asante sana.
Es una novela.